Kuna mambo yanayoendelea shuleni. Amina. Pengine mlikuwa mmejiandaa tungekuwa na muda fulani, lakini tunaamini dakika moja kwa Mungu inatosha sana, inatosha sana tukiwa pamoja na Mungu aliye hai. Haleluya. Naamini kwamba wapo watu ambao wananifahamu na wasionifahamu. Nataka nijitambulishe kwa wote. Amen. Mimi naitwa Charles. Hebu sema Charles. Sema kwa sauti nyingine. Charles. Ongeza tena kwa upako. Charles. Ni adui wa adui zako pia. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa, niko juu kidogo huku, naamini wapo wanakasweta ambao wameshafika kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Namtumikia Mungu mahali pale. Jina langu ndio hilo. Naamini wengi wao wanasikia taarifa zangu. Kutoka sura ya 34. Kutoka sura ya 34. Nitasoma maneno machache kuanzia mstari wa 10. Akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote. Oh my God. Sijui kama unanisikia vizuri. Narudia tena. Akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote. Watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nitakalolitenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka niishie hapa kwa sababu ya muda wetu. Kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Mungu wetu tunayemtumikia, wana Kasfeta, na mimi nikiwemo, maana ni mwana Kasfeta. Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Mpango wake juu ya maisha yetu, mpango wake juu ya maisha yetu ni kufanya miujiza. Unajua muujiza sio uponyaji peke yake. Si kama unalielewa hilo? Amina. Inawezekana umetoka kwenye familia ambazo ni vigumu kusoma mpaka form 4. Ni vigumu kusoma mpaka form 6. Hakuna hata mmoja aliyewahi kupasua. Lakini Mungu anasema atafanya nini?
Muujiza.
Atafanya muujiza ambao haujawahi kuonekana kwenye ukoo wenu. Sema amina iliyo.
Amina.
Ifike mahali mpaka watu washangae kwamba mtu huyu ambaye kwenye ukoo wao, kwenye shule yao, inawezekana uko hapa umekata tamaa kabisa kwa sababu ya background ya mahali umezaliwa. Nasema huo ufahamu uweke kando kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Haijalishi umetoka kwenye familia gani na umezungukwa na watu wa namna gani, Mungu unayemtumikia, he the miracle God. Sana, lakini inatosha. Isaya 11 mstari kuanzia wa kwanza na wa pili. Basi litatoka chipukizi katika Yese. Kuanzia leo uanze kusema litatoka chipukizi. Wewe unaitwa nani? Filipo nani? Filipo nani? Unaanza kusema litatoka chipukizi katika shina la nani? Emanueli. Wewe si ndio umetokea kwa Emanuel, si ndio babako? Wewe utatoka kama chipukizi la ajabu, chipukizi litakalosaidia ukoo, chipukizi litakalosaidia jamii, chipukizi litakalosaidia Tanzania. Usianze kujiona kuwa mtu wa chini. Haijalishi ukoo wenu ulishakatwa ukatoweka kabisa, lakini wewe lazima utokeze hapo. Sikiliza hichi. Chipukizi katika shina la Yese, na tawi litatoka katika mizizi yake, litazaa matunda. The spirit of knowledge. Huyu Mungu sio kutoa pepo peke yake, anaweza panda kitu kwa mtu mpaka watu wakashangaa, na wewe ndio mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Bwana itakaa juu yake. Kwa nasema roho ya Bwana ikae juu yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Roho Hekima ikae juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Roho ya ufahamu ikae juu yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Roho ya maarifa ikae juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wewe ni chipukizi unaoenda kufuta umaskini kwenye ukoo wenu. Unaenda kufuta laana ya kuto kusoma kwenye ukoo. Wewe lazima usome, uanzishe kitu kipya kabisa kwenye ukoo wenu. Usimame mahali ulipo. Wakati unataka niishie hapa,